Hayo yamebainishwa Juni 3, 2021 jijini Dodoma na Waziri wa Katiba na Sheria Profesa Palamagamba Kabudi katika kikao kati ya wizara na mtandao wa watetezi wa haki za binadamu nchini Tanzania THRDC.
Haya, mahakama zetu kwenye swala la wanawake kumiliki ardhi, kuwa na haki ya umiliki wa ardhi, ndio nchi ya kwanza iliyotoa hukumu ambayo leo inatumika na mahakama katika nchi zote za Commonwealth. Ni kesi ya Horaria Pastori na mwingine Horaria Pastori, na wote mnafahamu ilikuwa ni mirathi ya ardhi Bukoba, na wanawake hawaruhusiwi kurithi ardhi, lakini mahakama kuu kwa kutumia katiba ilisema ana haki ya kurithi ardhi, na ndio msingi wa sheria ya ardhi vijijini. Sheria ya ardhi vijijini, sheria namba 5, imewapa watu wote, wanawake na wanaume, haki sawa ya kufanya nini? Ya kumiliki ardhi, lakini imekwenda mbali zaidi. Kwenye baraza la ardhi ya kijiji, akidi quorum haitimii mpaka wajumbe wa kike wawepo. Manake hata wajumbe wanaume wote wakiwepo, na kwa hesabu akidi imetimia, maadamu wanawake hawapo, baraza hilo halipo. Ndio sheria ya nchi yetu. Nipeni nchi nyingine huku kwetu ambayo ina mabaraza ya ardhi ya kijiji, na sheria imesema ili akidi itimie wanawake lazima wawepo kwenye baraza. Wasipokuwepo, hata kama wanaume mmetimia, hamna akidi. Sheria ya ardhi vijijini, sheria namba 5 ya mwaka 1999.
Pia Profesa Kabudi amesema ni jukumu la pamoja kati ya serikali na asasi za kiraia katika utekelezaji wa haki za binadamu.
Kwa hiyo nawapongeza sana kwa kuweza kuwasilisha taarifa yenu, na tutaendelea kuboresha utekelezaji wa mfumo huu pamoja na kuimarisha ushirikiano wetu wakati wa kutekeleza mfumo huu pamoja na mifumo mingine ya kikanda na kitaifa ya haki za binadamu na haki za watu. Na mjue tuna jukumu la pamoja la kuhakikisha kwamba asasi zote za kiserikali zinashiriki katika utekelezaji wa maendeleo endelevu ya dunia ambayo wizara yangu inasimamia utekelezaji wa lengo namba 16 linalohusu haki, amani, haki na mashirika imara, yani peace, justice and strong institutions. Na serikali iliwasilisha taarifa yake ya hiari ya utekelezaji ya malengo namba 4, 8, 10, 13, 16 na 17 na Julai mwaka 2019 kwenye Baraza la Umoja wa Mataifa. Taarifa hiyo inaonyesha namna ambavyo asasi zisizo za serikali zinachangia kutekeleza malengo hayo yanayohusu elimu, kazi na maendeleo ya kiuchumi, usawa, mazingira na mabadiliko ya hali ya hewa na masuala ya ushirikiano.
Kwa upande wake, kaimu mkurugenzi wa mtandao wa watetezi wa haki za binadamu nchini Tanzania, Onesmo Ngurumo, amesema ni jambo la msingi kwa serikali kuweka mazingira mazuri zaidi kwa Watanzania kufikia haki.
Mambo mengine makubwa ambayo Mheshimiwa Waziri tungependa sasa yawe sehemu ya mjadala au ya kuendeleza mjadala, sio lazima leo tu na hata siku za usoni. Kuna jambo moja ambalo ni la msingi kuhusiana na access to justice ambayo ndio roho ya kulinda na kuheshimu haki za binadamu. Tunaposema kuweka mazingira mazuri ya Watanzania kufikia haki ni jambo la msingi sana. Hapo unaangalia mambo mengi, sheria ambazo zipo, je, zinaruhusu Watanzania